Search 2023.
Oh yeah.
Karibu sana, ni siku nyingine tena Jumamosi tumekutana hapa bana, na ukitazama hii t-shirt hii ni ya Sauti Search 2023. Mabibi na mabwana, mko tayari kwa ajili ya kushuhudia mtanange mwingine tena siku ya leo? Wiki iliyopita tulikuwepo hapa kudiscuss kutazama kitu ambacho kilifanyika pale Tabata Hotel Dar es Salaam kwenye Sauti Search. ENOCK BELLA kwa kushirikiana na TBC2 wamefanya mchakato wa kuwatafuta waimbaji. Mimi naitwa Haja, niko na panel yangu hapa imetulia, imepoa. Mambo vipi Nene ENT?
Poa poa sana Haja the Credible, Haja baby baby, niko poa sana.
Uko fresh? Mzee wa zamani, mzee wa kudabi vipi bwana?
Niko vizuri.
Leo vipi?
Golden Journalist Solo Sankara, sura ya TV, sauti ya Sauti Search.
Sio tena sauti ya redio, leo ni sauti ya Sauti Search.
Hii sauti inatafutwa, mimi mwenyewe naanza kujitafuta sasa.
Yaani ushaanza kuona kwa season 1 ile kuelekea season 2 hapa, mwenyewe sauti yangu
Sauti ya Sauti Search.
Leo ni pamoto.
kuna namna
Leo ni pamoto. Leo ni pamoto.
Pamoto sana. Sawa, Golden anakuambia leo ni pamoto sana. Karibu sana kwenye season 2 na season 1 tayari umeshaitazama. Shukrani sana kwa HR My Used Spare Part, hao ni wadhamini ambao tumekuwa nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba jambo letu linaenda vizuri. HR My Used Spare Part ni wauzaji wa vifaa vya magari used ambavyo vimetumika kidogo tu, wanapatikana pale Ilala, lakini vile vile tupo na Dr. Tata. Huyu bana ni bingwa kabisa wa uuzaji wa vifaa vya magari aina ya Tata, wanapatikana pale Temeke Sudani. Ukifika hapo utapata vile vile, bila kusahau Tabata Hotel, sehemu ambayo unaweza ukaenda kupiga kamnyweso, kuogelea, kuna swimming pamoja na vyumba vya kulala kwa bei nafuu. Ndugu zangu,
sana.
Sana sana.
mna kipi cha kuwazungumzia kwanza wadhamini wetu kabla hatujaenda kwenye mchakato, na tuambie wiki hii tunategemea kuona nini
Mimi nimzungumzie kidogo HR My Used Spare Part kwa sababu naamini kuna watu wanaweza kuwa na wasiwasi kwa sababu imesha wimbi la kuuziwa vifaa vibovu vibovu. Tunavyosema used imetumika kwa mbali, yani kwa uchache, yani haionekani hata ukizoom huoni, yani
kidogo?
Slightly.
kidogo tu ya. Kwa hiyo wewe kama una chuma yako, chombo, wenyewe wanaomiliki chombo cha aina yoyote, nenda pale HR My Used Spare Part utapata vifaa vya gari lako. Kwa hiyo kila kitu kinapatikana pale. Cha msingi tu ni kwenda mapema kutoa oda yako, utapewa. Alafu anakuambia hata unaenda na fundi. Kitu kizi, yani
Sio kwamba usije na fundi hapa.
nenda hata na fundi, nenda na tajiri
Fundi
Njoo nao hata 8 utajua wewe.
wako, nenda na bosi wako.
Sawa. Nene, masuala ya wewe maji na wewe kama naniu.
Tabata.
Mimi Tabata sawa, lakini
Vitu hivi maji
Kama samaki.
kabla ya Tabata, kabla ya Tabata ujue Tabata mimi kule nafikaje?
na wewe.
Unaona eh?
Dr. Tata lazima kwanza nipite kwa Dr. Tata. Unajua kwa nini?
Ndio.
Mimi bwana project yangu inakuja namba na save kabisa. Kuna project matata yangu fulani hivi, inabidi tupige kazi huko nje. Kwa hiyo inabidi niwe naye.
Lakini mbona kuna vitata vidogo vidogo vile vitata vya kutembelea?
Unastua vijana.
Yaani mimi sitaki hayo madogo madogo, nataka yale makubwa makubwa. Makubwa. Kwa hiyo namba yake mimi tayari.
Huyu si anafanya naniu ile plantation Uchagani
Ndio.
Namba yake muhimu nimesha save kuanzia yani Jumamosi iliyopita.
Migomba.
Kwa hiyo yani mtegemee kabisa, mkitaka nene vipi hapo nakukodishia mara moja, sio kesi.
Machungwa.
Alafu nikitoka hapo nimeshapokea mpango wangu wa kutosha. Tabata.
Watu wanaenda kufanya nini huko?
Tabata.
Jamani, naenda kukoga. Nikishamaliza kukoga nakula, nikimaliza kula nakoga tena, alafu nachoka nalala usingizi wangu. Safi kabisa na
Kuna kipengele umekiruka hapo.
Kuna kipengele umekiruka.
AC, hicho kipengele mimi sikitambui.
Hatujakisikia.
Chakula viwili.
Takriban vipengele hivi viwili.
Hebu twende.
Mimi hivi unajua kuna vitu vingi sana pale.
Unakula
Kwa hiyo unachagua wewe unataka package gani. Mimi hiyo package inanitosha kabisa.
ni haja sasa, haja kula mlaji.
Naomba nimuongelee Golden.
Sasa haja kula mlaji.
Golden anapofika pale, kwanza ataanza kula kwanza. Vyakula vipo vya aina yote. Baada ya hapo atakunywa. Atakunywa sana. Ataogelea. Lakini Golden tabia yeye akisha kunywa, akisha kula, akishaogelea hapendi kwenda umbali mrefu.
Afu atakula tena.
Goma mbali. Kwa atalala hapo. Sasa usiniulize atalala nani, ila atalala hapo. Kwa hiyo Tabata kuna vinywaji, kuna swimming pool, kuna chakula, lakini pia kuna sehemu za kulala.
Atalala hapo.
Vyumba safi. Mimi nilala chumba. Tena kina ni bei easy.
Kiyoyozi usisahau. Usisahau kiyoyozi.
Rahisi.
Kali.
Sawa. Na hawa ndio wadhamini wetu ambao wametupa shavu kwenye Sauti Search 2023. Nataka twende sasa tukazungumze kuhusu kile ambacho tunategemea kwenda kukiona baadaye. Golden, wewe umekuwa kwenye mchakato moja kwa moja.
Kwa haraka haraka niseme tu.
Una kipi cha kuzungumza kwenye mtanange huu season 2?
Kaka, kwa haraka haraka lakini. Bwana, watu wamejipanga na uzuri ni kwamba kila tunavyozidi kwenda mashindano yanazidi kushika kasi kwa sababu watu wanaamini kile wanachokifanya. Na ENOCK BELLA yuko very serious. Nadhani kwa season hii nimesema unawaka moto. Mimi sitaki kuongea mambo mengi. Labda watu wenyewe wataona kwamba kinachofanyika ni cha moto sana. Yaani noma.
Sawa. Dede, wewe ulikuwepo pale Tabata Hotel na nilikuona ukishare baadhi ya Story ukiwatembelea wale washiriki, ukipiga nao story, wakati unazungumza nao, tunaenda kwenye season 2 hapa, uligundua kitu gani kutoka kwao na kipi unataka kuzungumza kwa mtazamaji ambaye anatazama?
Nilikuwa napiga nao story sana wale washikaji. Yaani mimi niligundua kwanza vijana wana kiu. Yaani wanataka sana, wana ile kiu kwamba nifike sehemu fulani. Mtu fulani kafika. Inawezekana na mimi nikawa kati yao wawili ambao wanatafutwa. Kwa hiyo wakawa na zile nguvu kabisa ya kwamba okay, unamwambia mtu, unajua sisi kama watangazaji unamshauri bwana, ukifika pale wale tu waone kama washikaji wenzio, imba, jifeel confidence, kwa sababu wengi kwenye season 1 tulikuwa tunaona kabisa kilichokuwa kinawasumbua ni kitete.
Kitete.
Anaogopa, yani anaona kama yani nikifika pale, yani anaona kama yule basi ndo basi tena yani. Kwa hiyo tukawaambia tunawatuliza pale, unaona kweli huyu mtu anakuja na jambo lake, anataka kitu.
Yeah.
Kwa hiyo unamtia nguvu vile, na kweli season 2 sasa hivi unaona kabisa tunakwenda kuona hapa ni tofauti sana na season 1.
Okay, tunaenda tumalizie, twende tukacheki namna ambavyo watu wamebamiza kwenye hii season 2. Gordon, una kipi cha kuzungumza?
Cha kuzungumza ni kwamba Sauti Search ni mchezo wa wazi na tumetoa room kabisa. Kuna namba inapita hapo chini, unaweza kutoa maoni yako pia kuhusiana na jambo hili na yatapita hapo, watu watasoma. Na uzuri, fuatilia tu, vipaji vipo na tutakupa room ya kupiga kura. Kwa hiyo kwa leo enjoy burudani, then muda ukifika utapiga kura.
ENT, dada, tuambie una kipi cha kuzungumza? Kwanza na wewe naomba uongee na wadada wenzio kwenye hii
Wadada wenzangu.
Mashosti.
mashosti.
Mashosti wenzangu kwanza walioshiriki, mimi kwa kweli nimefurahishwa nao, I'm proud of them. Na ambao pia wapo nyumbani, jamani, hili jambo linawezekana bwana. Siku nyingine ukisikia jambo kama hili usipoe wala usiboe, hakikisha unajitokeza. Ndio hivi tu, yani ndio namna ambavyo tunaenda mjini.
Sawa, hivyo ndivyo ambavyo tunaenda mjini. Shukrani sana kwa HR Mayuzi Spare Part, wadhamini wetu kwenye Sauti Search 2023. HR Mayuzi Spare Part wanapatikana Ilala, lakini vile vile tupo na Tabata Hotel kutokea Tabata pale Chama. Unataka kupata vinywaji, vyakula vizuri, basi unafika pale na unaburudika kabisa, unapata pia sehemu nzuri ya kulala, bila kusahau Dr. Tata. Hawa ni mabingwa wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Tata, magari yale makubwa makubwa mazuri, na hapo unapata vitu vipya kabisa. So karibu sana, tutazame season 2 Sauti Search 2023. Mimi naitwa Haja, niko na mwenzangu hapa, twende tukupitishe moja kwa moja na utazame vipaji halisi kutoka nchini Tanzania.
Karibu Dr. Tata Auto Spare Part. Sisi ndio mabingwa wa kuuza spare part za magari aina ya Tata kwa jumla na rejareja. Tunapatikana Temeke, Sudan. Wasiliana nasi kupitia nambari za simu 0765311838 au 0717028503. Karibu tukuhudumie na tukupe kilicho bora kitakachofanya gari yako ionekane kama mpya. Karibu sana.
Live and direct kutoka maeneo ya Tabata. Karibu kwenye mwendelezo wa Sauti Search ambayo tunatafuta kipaji au vipaji viwili vya watu ambao wanajua kuimba vizuri. Sauti Search kutoka hapa Ujanjani HQ tunawatafuta wale wakali wa kuimba vizuri sana kwenye bendi yake Enock Bella. Tulishalianza hili zoezi lakini leo tunaendeleza kwa sababu wanatafutwa wawili. E bwana, maelfu ya Watanzania wanajitokeza hapa kuonyesha kile ambacho wanaamini basi. Wanaweza kukipeleka mbele na ikawa shavu kwao kujiunga kwenye bendi kubwa yake Enock Bella Debez, yule ule ambaye alikuwa anakichafua vibaya kule kwenye ya moto bendi yake Mkubwa Fella. Karibu sana kwa sababu sisi hatunaga shughuli ndogo na tunapatikana vizuri sana kwenye visimbuzi vyote, lakini Star Times channel namba 446 kwa wale wenye dishi, lakini pia channel namba 102 yule mwenye antenna. Continental ni channel namba 10. Karibu sana. Sasa moja kwa moja hapa tuongei sana, tunaenda kuwaleta wale washiriki ambao wamejipanga ili kuingia kwenye bendi yako Enock Bella The Best. Binafsi naitwa Golden Golden, journalist ya Solo Sankara Sura ya TV Sauti ya Radio. Nikukaribishe basi uenjoy.
Sauti Search 2023.
Karibu bro.
Asante bro.
Mambo vipi?
Poa kama kaa.
Shwari?
Fresh haraka.
Mshiriki namba ngapi wewe?
Namba 20.
Geuka vizuri basi hapa. Uuze vizuri mpaka nyumbani. Unatokea pande gani wewe?
Mie Tabata.
Tabata.
Ya.
Mtoto wa nyumbani?
Hapa hapa.
Bwana, jina lako ni nani?
Naitwa Fire Voice.
Fire Boys.
Fire Voice.
Fire Voice.
Yeah.
Tupe voice kidogo.
Yeah. Nataka nionje kama yuko safi na leo sitaki kuichezea hii nafasi.
Basi usio ukaichezea hii nafasi kwa sababu ni nafasi adhimu sana. Mimi nikutakie all the best, kila laheri huko unakoenda.
Shukrani brother.
Haya basi tupe vitu vya Tabata Chama.
Nani jina?
Fire Voice.
Fire Voice.
Huyo ni Fire Voice.
Fire Voice.
Yeah.
Vumbi.
Nimeona mguu ule, mguu wa Nyoshi Sadati chini kama una vima vima fulani hivi.
Unawakawaka.
Unawaka waka. Sapato. Hatari.
Hilo ni mguu angevaa huyu.
Kutokana na bichi yako na misumari misumari ile basi.
Kwani nyinyi hamjaona nyimbo zote zinazokuja kuimbwa hapa ni za mahadhi gani? Si wananishawishi mimi walivyoona mbichi.
Sawa.
Leta maneno mwanangu.
Tupe vitu bwana.
Amsha baba.
Hapa pale spidi mshale boya kaa mbale hache nitawale. Hapa pale spidi mshale boya kaa mbale hache nitawale. Walitaka nipote sababu ya mziki wangu kwenye gemu nisote. Riziki anatoa Mungu kama kupata foleni, zamu yangu na itafika, maana Mola ndo paji na ipo siku hatanipa. Ukinipenda navocha mimi nitapenda unavokata, ukiniona sina maana chane live sio kunteta, na wapatia masomo napochana fumba mdomo punguza malingo kimisi nifatege. Hata kama wakiungana na bado hatupati, nitapanga kama nyanya, nitakanda kachapa, sina mistari ya kubuni waga natolea kichwani.
Hebu nipe nyimbo ambayo unahisi sisi wote hapa tunaweza tukawa tunaijua ya mtu ambaye sisi tunaweza tukawa tunamjua.
Kwa sababu mwenyewe umeshasema riziki anatoa Mungu.
Tuchapie sasa kwenye riziki ya Mungu.
Ya mtu yote
Nyimbo yani ya mtu ambaye unahisi sisi hapa tunaweza tukawa tunaijua.
Ile sio ya kwako.
na ni nzima au nani?
Wewe tu.
Kipande tu. Onyesha tu mauwezo, yani kama wewe ni ma voice kweli.
Nimepigwa msumari wa kichwa, mwili unangoja kaburi, maisha yamepiga picha, lega zimejaa vivuli. Najaribu hii maki.
Ushapigwa msumari wa kichwa mzee wenzangu.
Unajua ulivyoimba tu msumari wa kichwa nikajua umeisha.
Ndio msumari wa kichwa ndio huo. Umejipiga nao mwenyewe.
Hebu hiyo, hebu hiyo. Hiyo hiyo, hebu. Chana hiyo.
Hiyo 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 hiyo.
Yeah.
Hiyo.
Juzi nilikuwa chenga, sina kitu, jua la utosi, sikuwa tana buku ya kujipatia msosi, ile kuchakalika tu nikapata vinoti, nikajisemea leo ngoja nivimbe kibosi, ile akili ya kupika kaka nyumbani katoka, nasema ni leo gali kichwani voice inafoka, leo upe mwili nguvu kwa vishkaki na vikoka, katoka mejikoki kuelekea ndani, ile kucheki nguo zote ni chafu jamani, heti kaza jisemesha zote atafua nani, kweli ukipata pesa na una chechi sio tani. Yeah, nisimulie ama nisisimulie?
Simulia.
Simulie ama nisisimulie?
Simulia.
Simulie ama nisisimulie?
Saving voice.
Mimi koja sasa ndo nataka kusimulia sasa kitu.
Sasa nataka tusimulie sasa, mbona utupi vitu?
Watu wamekaa fresh.
Mbona umetuamsha alafu umetuacha hewani?
Unataka kutusimulia.
Tusimulie sasa.
Iliendaje sasa?
Mimi ngoma yangu nimeimba mengi nayo mimi mwenyewe.
Basi simulia na goma lako sasa, tupe na goma lako.
Hebu tuchape na goma jingine la kwako yani.
Ya, nataka nionje kama yuko safi. Na leo sitaki kuichezea hii nafasi. Kosa goli kali kwa penati ya kwanza ni modo, si lazima kutupia. Hatumi mkologo rangi Mungu kamjalia, umbo lake dogo dogo, neno tembo unaochukia. Akikutizama kwa nyodo lazima utafyata mkia. Muhuni sikubali, nitazidi kukoma na hamini, mwisho siku simba mkali hata za kifuani chuchu msumari, hakicheka hadi la tamani ni mwite dali ne haitikie ya tabasamu likachanganya elimu nkaitupa mbali. Hembu cheki huo mwanya kama shimo la kamali, kuunga hasi na chanya kawaka moto mkali na paka mesha tuna kama mehona hatari. Nipe love baby, nipe love yeah, nipe love baby, nipe love. Yani mtoto dodo dodo na uko nyuma ndembe ndembe na mpakitu moko moko kama pipi helame hana ngozi laini lips enda
Sajei, Sajei. Mimi najua bana wewe vitu vya hip hop vitu vyako sana.
Ndio kumwambia vitu vyako hivi.
Bana.
Vitu vyako hivyo.
Bana shewa wananisingizia bana.
Ina feed hawa ujue. Hebu tuambie. Elekeze.
Atakunitia ubaya shehe wangu. Bana poa ndugu yetu bana, tunashukuru bana, karibu tena.
hapo.
Hamna noma.
Mbona mimi sijaongea?
Mzee wa Crazy Color.
Hajaongea, wasikilize bana. Mimi wasikilize jamaa bana.
Usikimbie. Ngoja ongee kwanza ndugu yangu, afu mimi kuna engo yangu moja hiyo. Nataka nizungumze na wewe ndugu yangu.
Si mzuri sana kwenye mahadhi ya hip hop. Lakini kwa ninavyojua mimi hip hop na kwa jinsi unavyodondoka, yani sijui, but tutaona kitu ambacho nataka nikifanya hapa hapa. Umejitahidi kwa nafasi yako, umejitahidi.
Nikajua sasa labda kama ndio nataka uanze kurap wewe sasa.
Hapa amejitahidi kwa nafasi yake. Mimi nikirap na rap kweli baba. Yani nikirap pale ya kaya, afu mwisho siku atajisikia vibaya.
Ataondoka.
Tupe kidogo. Tupe
Tupe kidogo.
Ngoja sasa mwana, ngoja.
Hiyo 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 hiyo.
Yeah.
Umeona vyuma vinakuja hivyo?
Simu.
Vitu vya Abuja hivyo.
Hamna kitu mwanangu.
Hamna kitu vipi? At least nimejaribu.
Hamna kitu.
Nimejaribu. Anania unawaambiaje?
Yeah, asilimia ngapi?
Ajitahidi tu. Mimi kubwa nimependa kiatu chake kile cha Nyoshi Sadati.
0-0.
Sasa si ndio vitu vyako.
Vitu vya crazy color, ambao ukimwangalia pale kuna njano, nyekundu, nyeusi, kijani, blue.
Yaani tafrani tu tunasema.
Athari. Kama nchi gani?
Jamani, sikaamua yeye jamani.
Sawa.
Kanunua kwa pesa yake.
Bana
Pendeza mwenyewe, bebi wake kamsifia. Nyie mnakuja tena mnamjia.
Bana Kevin.
Mwacheni bana.
Bwana, umejitahidi, umefanya vizuri kwa level yako, lakini umejitahidi, umefanya vizuri kwa level yako. Umechana, lakini mtihani ulionao, game unaoifanya huwajui wanaofanya hiyo game yako wanafanya nini. Yaani unafanya hip hop lakini haujui watu wa hip hop wanafanya nini. Kwa sababu nimekupa tu mtihani mdogo sana kuniimbia nyimbo ya mtu. Haujafika hata baa mbili ukapigwa msumari wa kichwa. Wanakuambia kwamba hauwezi kuwa nani bila kufahamu nani alifanya nini. So next time jitahidi kuwafuatilia wenzako, angalia wenzako wamefanikiwa vipi na wewe utafanikiwa sana. Thank you for coming. Next time.
Sauti Search 2023 Tabata Hotel, Tabata Hotel. Nimewaambia kwamba wanaopanda wanaojiwa, wanaoshuka pia wanaojiwa. Mwanangu namba 20. Karibu hapa bana. Woza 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 woza. Inakuwaje?
Poa, vipi brother?
Zuka.
Mule mule.
Kama kawa.
Haikatai.
Unatoka na vibe, mimi inaniaminisha kwamba umefanya vizuri kule, umepata comment nzuri ama ni nini?
Ya, kuna comment yangu ameniambia nimejitahidi kidogo.
Okay, so changamoto ilikuwa sehemu gani?
Changamoto kwa nyimbo zangu kwenye kuimba.
Ila nyimbo za watu umefanya poa.
Nyimbo zangu nimefanya fresh, ila nyimbo za watu ndo sijafanya vizuri.
Umeimba ngoma ya nani na nani?
Nimeimba la Stamina ile Kabwela.
Bana, Kabwela mimi ngoma langu. Hebu ulipitaje mpaka wakaona kwamba wewe bana, wewe mbona kama vile tunaangaliwa hapa na TBC2 by the way, eh?
Kuna baadhi ya verse nilikuwa kichwani sijazinasa vizuri.
Zilikuwa zinatoka.
Zilikuwa zinatoka yani.
Kama ipi? Hebu twende kwanza.
Niimbe.
Fungua koo, fungua koo.
Yep. Nimepigwa msumari wa kichwa, mwili unangoja kaburi. Maisha yamepiga picha, nega zimejaa vimvuli, dunia tambala bovu nalidekia kwa shida, nimejaribu kusolve bila kutumia fofiki. Natamani nisimame hili nione magharibi, chini yangu umesimama kama behewa litege, tamani kumwomba Mungu, shetani anazidi spidi me vizuri, vipapi na visaka vionekani ya nakula makapi vinono na vitamani, sina baba sina mama, chumi wangu umesimama kama le.
Oya, oya, oya. Sasa wewe mbona unajua sasa?
Najaribu kuona utofauti wa Sauti Search na mashindano mengine ambayo nimewahi kuyaona huko nyuma, kwa sababu it is my first time mimi nashiriki kwa kama judge kwenye shindano kama hili, naweza kusema kubwa, kwa sababu kitu ambacho kinakwenda kuonyeshwa katika television ya taifa ni kinakuwa ni kitu kikubwa sana. Kwa naamini kwamba hii tayari ishakuwa ni shindano la kitaifa, kwamba mawaziri wataona, Baraza la Sanaa Taifa BASATA wataona. Nafahamu kwamba sasa hivi wizara yetu ya utamaduni, sanaa na michezo imekuwa karibu sana na wasanii na wamekuwa kila siku akisisitiza pia wasanii kuweza kupewa support. Kwa hiyo inawezekana hii pia ikawa ni fursa kwa Enock Bella, lakini pia ikawa ni fursa zaidi kwa TBC kuweza kuendelea kuwainua wasanii wadogo. Lakini pia nitamwambia pia Enock Bella kwamba asiishie tu hapa Dar es Salaam, pia sasa jaribu sasa akishapata bendi sasa jaribu sasa kutoka kwenda sehemu nyingine, let's say Zanzibar, Tanga, Mafia, Mwanza na kadhalika. Huko kote pia kuna wanamuziki, sababu mimi nipo katika bendi, kwa mara nyingi sana nikisafiri na bendi nikienda mikoani huwa wanakuja watu ambao tunawapa nafasi ambao kutoka zile sehemu tunakuwa tunaona kwamba kuna wasanii wengi sana. Lakini pia nimepata nafasi pia kufanya kazi na producers ambao mara nyingi sana nimekuwa nikisikia sound zao, lakini wao pia wako hapa. Unajua mwanamuziki anaweza kuwa sio live, lakini pia ukawa studio ukaweza kufanya kitu kizuri sana.
Sio kuzuri uko ndani, shida kaka.
Lia.
Watu
Natokea Vingunguti, naitwa Oseni.
Mahakama ya mbuzi kule. Haya, moja kwa moja hebu tupe ka freestyle kako kidogo.
Mapenzi ya miaka mingi yatoweka kwa meseji, tupendane bila kujali tutakuwa wapi kesho. Tangu tuchukiane hakuna lonimbia wimbo mzuri tena.
Ingawa gita hili ni sawa na lile la.
Basi bwana, anaitwa Papii Kocha, mtoto wa mzee Nguza, ameshirikishwa na Melody Mbassa. Usiondoke bwana, usiondoke. Nataka unavyoondoka kwenda mahakama ya mbuzi wa ahidi bwana, wewe ndio mwakilishi. Unaenda kufanya nini ndani?
Mimi ndo namba 1.
Asali zipo mo au mzinga tu wa nyuki mkubwa huo.
Mjomba asali.
Leta asali.
Asali,
Leta asali.
Asali hivi inatokea wapi? Kweli.
Nguti huko. Kwa bwana kumbi la moto.
Tupe mwanangu asali.
Nashindwa lala nikiwa mbali nawe, nashindwa kula nisipokuona, najiona gafala nikiwaga nawe. Ohe wala tiba yako napona, nyo togeshane lazizi
Asali.
Umetupeleka
Unajua tukuoni vizuri. Nataka hiyo kofia uilegeze kidogo ili nikuone. Sasa mambo si
Kwani haiwezi kutoka hiyo asali hiyo?
Au itoe tu asali.
Itoe tu asali.
Hivi mnajua kitu alicho nacho?
Asali si uwe hapo mzee.
Atoe kumbe na pampiki hedi. Ajabu mengine hapo.
Kwanza nyinyi mmesikia alicho nacho asali hivi?
Baibuda ni kama tupeka Zanzibar Na Soro Huseni.
Baibuda fulani hivi.
Piga mwanangu, piga vizuri. Yaani piga mwanangu kila ambacho.
Hebu tupigie nyimbo ya mtu. Mimi naona kama una kitu.
Kila siku ninapoamka, napoianza siku mpya, namshukuru Mola kwa kunilinda, nafasi nyingine nikapewa, labda nikijituma nami ipo siku ataletea.
Sasa kitu kingine asali nilichogundua, una wasiwasi. Unatetemeka. Yaani unaonekana wewe kujua kuimba unajua sana. Ila huko kutetemeka ndo kutakufelisha. Toa wasiwasi, fanya tu kama unamwimbia demu wako ndani.
Inawezekana kwa staili yake ya kuimba kutetemeka. Labda staili mpya ya kuimba hiyo kutetemeka.
Yaani pamoja na kufanya hivyo vitu hapa, kuna kitu nitakiomba ukifanye. Na maana ukikifanya sijui, lakini na imani kuna kitu una kitu nacho wewe. Hebu imba kwanza. Imba tena kitu kingine.
Imba tena hiyo nyimbo ulikuwa unaimba sasa bila wasiwasi.
Kila siku ninapoamka, napoianza siku mpya, namshukuru Mola kwa kunilinda, nafasi nyingine nikapewa, labda nikijituma nami ipo siku ataletea, nami niwe na vyangu niepuke ya walimwengu. Kukicha ni maneno maneno, wenzangu wamuishi kusema, na misijari yenu maneno, mwanadamu amezaliwa nasema. Kukicha ni maneno maneno, wenzangu wamuishi kusema, na misijari yenu maneno, mwanadamu amezaliwa nasema.
Asali hiyo.
Hey, oh, oh.
Hivyo
Ndio maneno yetu sisi ujali huku mwanangu.
Asali hivi unajua tarabu yoyote kuimba? Tarabu gani ambayo unajua kuimba?
Ya Omari Kopa.
Hebu imba.
Mpe kitu hapo.
Tupe bwana Omari Kopa.
Hae, oya, e, oya, e. Hae, oya, e, oya, e. Fagilieni jamani, fagilie kichempati.
Hatari.
Si unanielewa eh?
Moto tawaka.
Yaani sawa unaimba lakini kuna kitu wewe ulikuwa unacho, yaani una Arabic scale kwenye koo yako. Yaani safi sana yani mimi
Unaimba kasida eh? Unaimba kasida?
Lakini umepita madrasa.
Sijaenda.
Safi sana mwanangu.
Yaani mwanangu unatuaminisha Vingunguti kuna watu. Vingunguti kuna watu. Inabidi matangazo apite sana Vingunguti.
Mimi naamini Enoki ukimwacha huyu Alijakopa au Mzee Yusuf anamchukua.
kwa hiyo level yako
Yaani ndio maana
au mwenye mkuu Zanzibar anamchukua.
Kuna kitu ambacho yeye alikuwa nacho lakini muda wote yeye anacho lakini hajui kama anacho hicho kitu. Lakini umefanya kitu kizuri, fanya kitu kizuri sana. Umenifurahisha, lakini najua tutakutana tena, tutafanya vitu vingi vingine. Tuone wapi ambapo unaweza kukaa. Karibu sana.
Bwana Asali, mimi tutakutana tu Vingunguti mwanangu.
Karibu tena.
Oya, mimi niseme muongo ndugu yangu. Mbona kwenye tarabu akikaa mwana na kitu. Wallahi tena yani hata kama mtu
Unaona huyo jamaa?
Huyu jamaa ana uoga tu.
Ni mwoga, anajua.
Ni uoga tu, lakini ni bonge moja la yani.
Mzuri.
Kwa nini watu wengi wakifika pale wanatetemeka? Wewe sio mtu wa kwanza unajua. Ame bwana nimefika pale unaona da majaji pale stage ile na nini. Why?
Macho tu, macho ya majaji, uoga pia we mwenyewe ukijiwekea uoga ndo hivyo.
Lakini wewe Asali ulijipanga vizuri.
Yeah.
Sasa kule ndani wako majaji. Hapa tuko wanaume tu. Pia tena vocals zingine wakikuona inawezekana wakasema hebu tena tumuite huyu.
Okay. Kila siku ninapoamka, napoianza siku mpya, namshukuru Mola kwa kunilinda, nafasi nyingine nikapewa, labda nikijituma nami ipo siku ataletea, nami niwe na vyangu niepuke ya walimwengu. Kukicha ni maneno maneno, wenzangu wamuishi kusema, na misijali yenu maneno, mwanadamu amezaliwa nasema. Kikicha ni maneno maneno, wenzangu wamuishi kusema, na misijali yenu maneno, mwanadamu amezaliwa nasema.
Unajua inaitwaje hiyo? Hiyo inaitwa kupata kuna Mungu, tafuta kuna ulazima, ndio hiyo.
Ya Mungu. Kweli.
Niko real, yani una uwezo mzuri sana. Kama Baibuda fulani hivi ulishapita madrasa?
Hamna, sijawahi
Kabisa.
Yeah, sijawahi pita.
Basi haina noma, kila la heri, tusubiri majibu ya majaji, lakini vile vile endelea kufanya mziki wako, unaweza ukafika sehemu ambayo unataka, au sio?
Haya, shukrani.
Mashindano yako vizuri na yanaendelea vizuri. Mimi ni kama judge, nitajaji kwa kile ambacho akili yangu na kwa uzoefu wangu ambacho ninakiona kiko sawa, lakini pia na nyinyi mna nafasi watazamaji wa TBC kwamba huyu kwetu sisi ni bora na sisi majudges tutachagua nani bora. So tutachanganya hizo kura, washindi watapatikana.
Sauti Search 2023.
Oh yeah.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Bwana, wewe umekuja hapa Tabata kuonyesha kipaji chako, sio?
Sawa.
Mimi nataka uniambie unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi naitwa Tajwid Salim.
Tajwid Ah, Matumbi.
Tabata Matumbi.
Wewe unaimba miondoko gani?
Mimi nipo kwenye Bongo Flava.
Ah, okay, tupe kidogo bwana.
Haya mapenzi yamenishika kunako umeniweza. Hivi ni nini mbona nashindwa kando yako kukutoka kabisa siwezi.
Basi basi usio ukalie baba.
Wewe ni mzaliwa wapi?
Mimi mzaliwa wa Tanga.
Ah, mapenzi alipozaliwa.
Anaweza sawa.
Mganga kama nakuona
Uvaji umeutoa wapi? Unyama fulani.
Walipupa.
Umejipata?
Ni mimi mwenyewe tu brand.
Umezingatia brand wewe. Safi sana. Sasa hebu tuimbie wimbo wa mtu ambaye tunaweza tukawa tunaujua.
Wimbo wa mtu.
Au utakuimba wimbo wa nani? Mambo unauliza wimbo wa mtu.
Ngoja nifikirie wewe
Ai.
Ah, mpaka ufikirie babu.
Touch win.
Mbona afu Tajwid kama yupo?
Touch mimi.
Yani kama hayupo yani.
Yani kama hapa kuna mtu mwingine sio yeye.
Yani kama afu ataka na kuangalia.
Mtu.
Huyo blandi, mablandi
ndio bora mimi
Tafuta wimbo mzuri wenye idea sinajua.
Sawa.
Touch win.
Tafuta twende.
Ngoja tukusikilizie. Touch win sasa.
Sasa kama hauji.
Ala nyimbo zote hizo wasanii wote. Wewe msanii gani unamkubali?
Mimi. Rayvanny namkubali, Jay Melody namkubali.
Basi imba nyimbo yao hata mmoja hapo. Utawaangusha sasa toba.
Mwambieni nampenda bila yeye mimi siwezi.
Usiimbe kama usisimame kama gogo hivyo. Mwenzako anaimbaga amesimama hivi. Mwambieni a. Hebu sasa nyumbulika, wewe ni msanii.
Tupe show, yani tupe show.
Tupe show baba, tupe show.
Mwambieni nampenda bila yeye mimi siwezi. Mwambieni nampenda bila yeye mimi siwezi.
Mimi naona bado umeganda.
Yaani jina anajijua.
Fanani unachokiimba na wewe unapo move. Unaona sauti yako naisikia kinanda.
Sasa na wewe sasa utamfanyia show kweli mtu hivyo?
Niwe na
Vitu fulani.
Haina shida. Nianze.
Wewe maliza tu. Maliza usianze, maliza.
Anza mzee.
Mwambieni nampenda bila yeye mimi siwezi. Mwambieni nampenda bila yeye mimi siwezi.
Yaani mimi ninachotaka wewe ufanye. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Mimi ninachotaka ufanye wewe hujanielewa. Unaona unavyofanya wewe? Hizo ni step fulani hivi ukiwa chekechea. Hizo unazocheza au za kumwaga maua. Perform. Yaani wewe mimi nikupe hela yangu niimbie unafanya hivyo. Sinakwambia unirudishe hela yangu ya show.
Iwe nacheza au kivipi?
Yaani yeye uwe una njoo.
Inawezekana
Tachiwini unatupotezea muda.
Hapana, hapana.
Anakwambiaje huyu?
Aniambie. Mwambieni nampenda bila yeye mimi siwezi. Mwambieni
Acheni mwanangu, mimi Tachiwini mimi na jambo langu nataka.
Bila yeye mimi siwezi. Eti simtaji jina anajijua.
Hatumwambii.
Nazo za kwangu.
Si tunataka tusikie za mpaka hapo tushakusikia ujue. Sema mimi nilichokuwa nataka nione tu kama una uwezo wa kuperform kama hivyo, maana huu mchongo ni mkubwa ujue. Unaweza ukapata show ya Enoki kakuchukua unaenda kupiga show kwa rais, unakaa kama mlingoti hivi. Kwa nyimbo ya nani ya taifa au mapambio ya kanisani.
Mimi namshauri bora arudi tu kwenye brand tu mwanangu. Rudi kwenye brand tu mwanangu, nesi itakutoa sana hiyo.
Brand gani kakuovaje? Hapana mwanangu, mimi kaka naomba Mungu sana. Yaani naomba Mungu muziki yaani unitoe. Mimi naomba Mungu sana.
Sasa unaomba Mungu muziki ukutoe?
Yaani napambana.
Kwa ajili ya muziki mwanangu,
au sio? Fanya mazoezi fresh.
Mimi napambana mwanangu.
Kwa ajili ya muziki.
Wewe pambana.
Kwa ajili ya muziki.
Fanya mazoezi sana.
Ni sehemu ngumu sana. Yaani napambana ili niangalie nyuma na si toboe, yani siombi Mungu nitoboe ili nimkomoe mtu.
Toboe.
Ila natoboa ili nijenge familia yangu.
Unatoka wapi uko Mtwara watu kuitwa watu?
Tanga.
Hamna.
Mtu wa Tanga, Tanga sehemu gani?
Tanga Bumbuli huko vijijini.
Abumbuli kumbe.
Do.
Na Mheshimiwa Jenerali Makamba huko. Bumbuli huko. Bumbuli kwake.
Sasa Tachini.
Afanye mazoezi.
Mimi bwana.
Nataka kunini?
Kwenye kauli zako hizo. Yaani mimi huwa napenda sana kuzingatia kuona ni ndoto yangu kumuona kila mtu anafanikiwa. Sasa fanya kitu kimoja, mchawi bwana wa muziki ni mazoezi.
Mazoezi tu.
Yaani hata kama Mwenyezi Mungu alikushushia kipaji vipi, usipojiongeza kuongezei. Kwa kikubwa ifanya tu mazoezi, jitahidi sana kwenye mazoezi. Fungua ile lako likae. Tengeneza minyumbuliko. Tengeneza hiyo vocal yako, ni ukimwimbia mtu yoyote, hata kama ukimwimbia mtoto, unajua mtu wa kwanza kupenda muziki na ndo shabiki mkubwa ni mwanamke na mtoto. Kwa ukiimba vizuri, hata kumwimbia tu mtoto akasikia, utasikia mama yule pale kaka anaimba vizuri. Unaelewa? Kwa hiyo jitahidi, fanya mazoezi safi.
Kuna shida, mimi nashukuru kwa sababu hata nyimbo ninazo nyingi sana kwenye daftari, nimeandika nyimbo nyingi kibao.
Unaweza ukazijaza nyimbo kibao.
Nyimbo ngapi unazo?
Bongo Flava.
Ngapi?
Ipo kama 27 hivi.
Ndio nyingi hizo.
Sasa sikia sasa.
Unaoimbia nao maskani wangu.
Mimi nakulipia ngoma moja kwa Mafia. Sawa? We fresh. Subiria pale chini nakulipia ngoma moja kwa Mafia, uanze kurekodi kabisa. Sawa?
Asante kaka.
Haya.
Akitoka tu mkabe nipate na mimi hela ndugu yangu.
Sauti Search 2023.
Oh yeah. Karibu Dr. Tata Auto Spare Part. Sisi ndio mabingwa wa kuuza spare part za magari aina ya Tata kwa jumla na rejareja. Tunapatikana Temeke, Sudan. Wasiliana nasi kupitia nambari za simu 0765311838 au 0717028503. Karibu tukuhudumie na tukupe kilicho bora kitakachofanya gari yako ionekane kama mpya. Karibu sana.
Haya mapenzi yamenishika, Kunako umeniweza hivi ni nini, mbona nashindwa kando yako kukutoka kabisa, siwezi kukuacha, wangu moyo wendo umeuteka. Tukizungumzia mapenzi ni maliziano ya watu wawili.
Tunapozungumzia mapenzi ni maridhiano ya watu hawa wawili. Umeona bana eh? Ni historia kweli imewahi kutokea nini mwanangu, umeteswa kwenye mapenzi?
Hajawahi kunitokea. Hii imenitokea kaka.
Ushapigwa tukio gani baba?
Nishapigwa mtama mpaka sasa hivi bado sijatafuta. Yaani nipo kwenye harakati za kumbembeleza.
Oya, kumbe juzi tu kidonda kijapona.
Akijapona sijafanikiwa kumtafuta mwingine.
Alikufumania au ulimfumania?
Yaani maneno ya watu tu, yeye ndo kayafuatilia sana.
Alafu nyinyi ma handsome boy mwanangu, nyinyi ndio hivyo mnaletewa zengwe tu mtaani kwamba yule bana ana magari na magari, kumbe sio kweli. Kwa hiyo unafanya jitihada gani za kumrudisha kwenye empire yako?
Nitamsikiliza, kama akigoma siwezi kulazimisha.
Sasa mtungie hata ngoma moja hapa umwambie kwamba mama, haya ni maneno ya watu.
Ngoma kama nikamrekodie nimuonyeshe hao.
Yaani muimbie tu hapa, si nyinyi wasanii mnafanyaga freestyle, mwambie mama haya sio kweli, watu wanazungumza tu. Akuangalie unajua kupitia TBC2.
Mi hapo kaka nitashindwa kwa sababu bado idea haijanijia, ila nipo kwenye idea kwenye nyimbo nilizoandika.
SR.
Ndi SR.
Tupe basi mistari.
Utasikia wanasema sifai kuwa nawe, wanasema ili tuachane.
Nyimbo kama umenitungia mimi mwenyewe wanasema sifai kuwa naye, lakini ndio hivyo nafaa. Hasa wewe unaenda ndani moja kwa moja. Haya, tuahidi unaenda kufanya nini na tutegemee nini huko?
Namwomba Mwenyezi Mungu tu ajalie nipate ushindi.
Sawa. Bana, sema ana unyonge fulani hivi.
Hamna, ni maisha.
Anajieleza.
Nisikilizeni niwaambie.
Hiyo hiyo maisha ndio nayotaka.
Haya ni maisha.
Ni kweli.
Alafu hii ni hustle tu, ni kawaida kwa mtu yoyote.
Wewe hujajua kitu ambacho mimi hujajua mimi mtu aliyeniumiza.
Mimi unyonge ndio ambao umenifanya mimi niweze kumjaji. Umeona?
Ushamjaji, umemjaji vizuri.
Unyonge. Ndio kitu nilichoona imenigusa. Wewe
SR.
S S R.
SR.
Sara, unajua anapotoka wewe.
Unatokea wapi?
XR simu.
Weka mic hapa ili mradi iwe S R.
Hiyo ni SR.
S R.
SR.
SR.
Unatokea
SR.
Nikisema S sema Nikisema S sema tupe vitu.
R. R.
Asa R unatokea wapi?
Mimi ni mzaliwa mkoa wa Geita. Ila mziki nilianzia Zanzibar na video yangu mtandaoni.
Okay.
Mtandaoni.
Sasa wewe hapo sasa hivi umetoka Geita au umetoka Zanzibar?
Nimetoka Zanzibar.
Toka Zanzibar.
Sawa.
Ndio.
Tupe vitu mwanangu.
Natamani kumwambia ila naogopa atanikubalia, maana ninauza mboga mboga, nyumbani kwao kuna pesa, nami masikini tu, sivai kupendeza, nguo zangu ni viraka tu, nyumbani kwao matajiri, nyumbani kwetu masikini, nyumbani kwao kuna gari, kwetu sina basikeli. Nikimwambia
SR. Hebu tuimbie wimbo wa mtu ambao unahisi sisi tunaujua. Wewe unajua wimbo wako. Tuimbie kwanza wimbo ambao wa mtu ambao unajua sisi tunaujua.
Tunaujua.
Imagine upo jangwani umepotea, mchana juani unatembea, utokako ni mbali, uendako ni mbali. Malangamia mbebaji akatokea na kukushusha mzigo uliokuelemea.
Una SR. Unajua unavyo perform wimbo wa mtu, sawa? Kuna namna ya kufanya wimbo wa mtu tukuelewe hata kama unaimba kiwewe.
Ndio.
Alafu usanii pia ni package, sio tu kuimba. Lazima kuwe kuna vitu pia.
Yeah.
Sasa usikae hivyo unatuimbia afu umeganda.
Nakuelewa.
Jangwani umepotea afu jangwani umepotea hivi.
Jangwani ukipotea unatembea,
Naweza kuimba na
Yaani onyesha vitu, unaweza ukasheki.
unacheza.
Unajua unaona kama unaweza kusheki unajua.
Naweza kusheki ndio.
Sasa.
Wewe ucheze.
Sasa imba huku na sheki hapo.
Keep on, keep on fantante.
Unaimba huku na sheki.
Keep on, Kibo fondante. Ah.
Ah, Jackson wa
Wewe.
Sara.
Zanzibar huyo.
Sasa unaona. Sasa ungekuwa unaimba bila kushake kwenda mbali, unashake pale pale unaimba, unashake kidogo.
Oh,
Unagusa.
Unajitiza tikisa hivi.
Imradi sisi unajua mtu anapokujaji anaweza kukujaji kwa kuimba, mwingine akujaji kwa kucheza.
Ndio.
Unajikuta unapata pointi kwa sababu ya kucheza.
Sana.
Unasikia hata makomando kakuona kakuchukua kina Muki.
Ndio.
Mungu mengi huku ni mayai bwana.
Sawa sawa. Ingine nifanye kipi na asubuhi?
Ndio hiyo unaimba sasa huku unafanya vitu.
Hapo ngoja niimbe. Mapenzi yanautesa moyo, yanaumiza moyo, yanautesa moyo. Maumivu ya mapenzi sitosahau yalivyonitesa. Uchungu wa mapenzi sitosahau nilivyoteseka. Mapenzi yanautesa moyo, yanaumiza moyo, yanautesa moyo. Maumivu ya mapenzi sitosahau nilivyoteseka.
Noma. SR. Mimi unajua kwa nini kilichonishtua nikaona kwamba utakuwa unaweza kusheki jina lako kwanza la Kiingereza ujue. Nakwambia SR wewe unachukuliaje? Wewe unacheka na naongea vitu vya maana. Jina lako kwanza la Kiingereza. Yaani ungekuwa hujui kusheki.
Ndio.
Ningekutoa vyeo sana mwanangu.
Yeah.
Yaani ungekuwa hujui kuyarudi. Unajua kuna vitu vyako fulani. Nilikuona unatikisa moja hivi nikasema ah, mtoto mbaya huyu. Anaweza kumlaza mtu. Bana fresh bana.
Sasa.
Kwa mwanangu.
Uko ndani kwema si kwema? Ndio.
Kipi ambacho kimekusibu mpaka unasema kwema si kwema?
Nimeperform hapo, nasubiri majaji. Wameniambia fanye hivi, nimefanya kila wanachokisema. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu tu ajalie.
Sisi kuna sauti tunaitafuta. Enock Bella the Base kwa kushikana TBC2 tunahakikisha tu unapata yale yaliyo bora. Washiriki wanapita hapa bwana kwenda ndani kujinadi sera zao kama sio nyimbo zao. Karibu sana mshiriki namba 15. Bro, kwanza umevalia Gucci, umependeza sana brother.
Asante.
Mimi nimependa brandi.
It's okay.
Sogea basi, sogea kidogo. Wewe kaka kigumgumu kama mwana hip hop hivi. Unaimba hip hop nini?
Amna, mimi naimba Bongo Flava.
Mapenzi kidogo. Mapenzi.
Ya, mapenzi.
Ongeza sauti basi kidogo.
Mapenzi, mapenzi ya.
Sauti fulani ki gentleman.
Okay.
Wewe unaitwa nani baba?
Bwana mimi naitwa Sila Melody.
Sila Melody.
Yeah.
Una melody?
Yeah, na melody fulani hivi.
Tupe kidogo ma melody.
Penzi usigeuze vita, mwisho wa siku nkalialia, aibu kila ninapopita, mtoto wa watu nikajifia, wendo wangu sinyolita, hatamu yangu minajilia, penzi zidisha kwa lita, wengine usije kuwapatia.
Unatokea wapi?
Natokea Ruvuma, Tanzania.
Ruvuma. Umetoka Ruvuma sasa hivi?
Ya, nimetoka Ruvuma, Tanzania.
Sasa Ruvuma Tanzania, yaani kama hapa tuko Kenya sio wapi? Yaani nimetokea Ruvuma Tanzania.
Ruvuma ziko nyingi.
Unachanganya. Sasa anachanganya watu unajua sisi bado tuko Kenya.
Nataka Cape Town kuna sehemu panaitwa Ruvuma.
Ruvuma. Sasa haki tunasema nimetokea hapa hapa lakini Ruvuma.
Hapa hapa wapi? Hapa ni Tabata.
Baki mtu akisema hapa baki hapa mtu afahamu Tanzania, ila kusema nimetokea Ruvuma Tanzania, watu hawajakujua basi hapa tuko Kenya ujue.
Yaani anakuonyesha kwamba yani Ruvuma yangu mimi sio ya Cape Town. Ruvuma ya
Tanzania.
Eti ule wa Tanga anaitwa nani?
Siara au?
Sasa nani Touchwin.
Hivi unamjua Touchwin?
Touchwin Touch namtambua vizuri Touch.
Touchwin.
Touchwin, Touchwin simtambui ila
alitoka hapa.
Touchwin.
Anaitwa Touchwin.
Amechapa ujue nguo fulani kama ya kwako Maana hili shindano limedhaminiwa na mtu fulani.
hiyo yani.
Kwa kuwa jamaa yuko chini huko, ambaye bwana vaeni bwana mkina juu.
Vaeni bwana.
Anawapa.
Tunapitisha matangazo ya watu
sisi hatujui.
Ndio maana niulize kidogo.
Wewe umesema unaitwa?
Naitwa Sila Melody.
Sila Melody. Hebu tuonyeshe kwanza vitu vyako mwanangu kutoka Ruvuma hiyo.
Napenda nikikona, napenda unavyonipa penzi, napenda uzuri wako, napenda hizo zako pozi, napenda nkikushika, napenda ukimfanyia masaji, napenda rangi yako, napenda hizo zako pozi, mpendo la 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 la, hata wanite fa la la la, kwako nisha la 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 la. Ah, akifuani la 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 la, nibebe kwa machela la la, unapendeza ukivava. Ah, zidisha kunitachi tachi tachi, oh yeah, zidisha kunitachi tachi tachi tachi.
Oya mwanetu wa Ruvuma. Hivi umetoka Ruvuma town kijijini?
Nimetoka Ruvuma Town, Songea.
Ndio maana nikawa najiuliza haya mambo ya massage kayajuaje?
Masaji afu.
Mwanangu una energy, nimependa sana unavyo perform, una energy, yani una hasira.
Kwa hiyo nataka kumaanisha watu wa vijijini hawajui massage.
Sasa mtu wa Ruvuma, mtu wa Ruvuma atakuwaje?
Una energy lakini. Hebu tuimbie wimbo wa mtu.
Nataka kumaanisha kwamba watu wa vijijini hawajui massage.
Hello mama.
Usifunike hivyo, usifunike mic hivi. Shika chini.
Sio kwanza mwenyewe ndio black.
Shika vile vile tu
Hivyo.
Sauti sasa.
Kuna mwingine akiimba kama tasikio hapa, yeye dakika hapa ndo.
Hello mama.
Angalia suppose hiyo.
Leo nimepata kisimu cha kuhazima, nikaona tangalau nijue hali yako vipi, uko salama? Yanazumuni nijue kama kumzima, hadi nimesahau ashikamo heshima yako. Ingawa mambo bado magumu, ila sijachoka napambana. Ulini sivyo kudhurumu, ni makosa kwa Rabbana. Achunga wasikudanganye na picha za mitandao, ukaisi na pocho wazidi kunombea kila kukicha. Mimi mwanao, ipo siku ntatobo. Nilisigaga mjomba Isa yule fundi mbao, tayari ameshao, ila yote 9 10 mwanao, moyoni na doa la kuwa mbali nawe mama. I love you, nangaika ili kesho nkutunze mama. I love you, I say I love you mama, mama. I love you. Miezi 9 tumboni, mateke na utundu ulinibeba, ukajitwisha mgongoni, yale mateke ya uchungu ule waleba. Nikisema nikusifie, sifa zako siwezi maliza, ninachotamani usikie.
Bwana
Mama, I love you.
Oya, hasira una hasira. Yaani Sila una hasira. Yaani Sila una hasira. Mwanangu mimi nilichopenda kwako sana, unaweza kana vitu vyote nisivielewe. Hiyo brand yako ndio mfano sielewe, lakini energy. Unaona anavyoimba, yaani Sila anaonekana hana mazoezi. Lakini anavyoimba unaelewa anachokimaanisha. Unajua kuna mtu anaweza akaimba kuna sehemu akashindwa kufika, akawa kama waimbaji mnasema akawika. Lakini ukaona kabisa huyu alikuwa na lengo la kuimba kitu fulani. Unaelewa? Msione kama nampamba kwa sababu labda mimi sijatokea Ruvuma.
Nakuelewa.
Najaribu kueleza vitu ambavyo nimeviona kwa ndugu yangu.
Labda mkoa jirani jirani pale umetokea.
Hamna, nimetoka
Wenda mtoto wa mjomba
mbali wewe.
Mimi nimependa kuwa napiga chorus. Hebu mama
I love you.
Hiyo ndio napenda mimi hiyo. I love you.
Bwana mimi upande wangu mwanangu umejitahidi kwa level yako, ila mazoezi mzee wangu. Mazoezi ni kitu muhimu sana kwa msanii. Kitu muhimu sana. Ila ukiweza mazoezi, kwa sababu hata kuperform unaweza, yani haugandi kama gogo. Mzee wangu una move nini? Unaonyesha vitu fulani, unatuteka kihisia. Ndio maana unaona kuna watu wamepita hapa hawajaimba muda ulioimba, unajua umeimba muda mrefu. Una kitu. Fika mbali. Sio mbali mbali. Sijui ndugu yangu hapa.
Akikubwa msalimie mdhamini wao na pesa fulani akishuka chini. Mwambie tayari tushamjua, tumemgundua.
Bana, kwa upande wangu mimi fanya mazoezi tu mwanangu, au sio? Wewe una kitu fresh.
Pambana mwanangu, confidence unayo, una uwezo wa kuonyesha ulicho nacho. So ukija tena uonyeshe zaidi ya hapo ulipo. Haina noma.
Kila la heri bro.
Sawa, alhamdulillah.
Bana, salama kweli kaka?
Salama kaka,
Salama salama.
Unanitia mashaka shaka.
Hamna mashaka shehe wangu.
Tuko vizuri Melody.
Tuko vizuri.
Sauti Search 2023.
Oh yeah.
Wanakwambia kuvaa sio kusitiri mwili, kuvaa ni kuonyesha vile ambavyo unapendeza. Sisi tumependeza na tunataka sauti ambayo inapendeza, moja nzuri na nyingine tunaongezea ya pili, moja nzuri zinakuwa mbili, kujiunga kwenye bendi yake Enock Bella the Bass. Sasa namleta kwenu mwamba amepoa, White Full namba 26. Mambo vipi bro?
Fresh inakuwaje?
Mwanangu sogea sogea mwanangu, usikae mbali. Shwari?
Unyama mwingi.
Mwanangu kweli unyama ni Bwana, wanasema umaridadi uficha mpaka umaskini, lakini sasa wewe umekuja maridadi au kipaji pia kipo?
Mwingi bwana. Bwana kipaji kipo bwana.
Mzee wangu wewe ni wa wapi?
Mimi natokea Manzese.
Manzese.
Yeah.
Unapiga mishe gani kule Manzese?
Hapana, muziki tu.
Muziki tu.
Yeah.
Kuna watu ndo wanaangalia TV kwa mara ya kwanza na wengine sio Manzese wanataka kujua unaitwa nani.
Anaitwa Vivan Voice.
Vivan
Voice Mnyama.
Safi. Wewe katika usanii wako kwenye kodi unazingatia nini zaidi kwanza kwenye kuvaa?
Kwanza napenda kumuonekano fulani hivi wa Kinyamwezi hivi. Hata mtu akutambua wewe na nani.
Safi. Unaona unyamwezi na muonekano unakusaidiaje kwanza kwenye usanii wako au muziki wako?
Mtu anatambua uwepo wangu kwamba mtu fulani itabidi aingize kitu fulani huenda kitaendana na alivyovaa.
Hapa kuna sauti tunaitafuta mzee wangu. Hebu tupe hiyo sauti tunaitafuta, ipo?
Ipo. Cha kwanza siongei mabebi boo. Kwanza umeumbikwa chini mpaka juu, hata kama siongei waseme tu, maana ni wambea mashira wadu. Unavonipendi na wauma, mara macho mbele macho nyuma, zidisha upendo wapate oma, tupendane kweli kinoma, nipe nipe nifunge.
Basi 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 basi. Wewe mwanangu unatokea mitaa gani usema?
Tokea Manzese hapo.
Wewe ni mwenyeji wa wapi mzee?
Mimi mwenyeji
Mkoa ni Dar es Salaam hapa?
Kutoka Kigoma.
Kigoma.
Yeah.
Urakome?
Ya, ndakomeye.
Yaani mwanangu hapo unaona tukikuchukua sasa hivi kwenda kuchapa chupa fulani vizuri. Sasa hivi hapo ulipovaa tukachapa chupa linanyooka ujue.
Hatuhangaiki nguo nyingine.
Kigoma mzee kwenye kuvaa sio watu wa kuchezea wewe. Umejipata. Sasa unaimba mziki gani kaka?
Bongo Flava.
Hebu tuonyeshe.
Cha kwanza siongei mabebi boo. Kwanza umeumbikwa chini mpaka juu, hata kama siongei waseme tu, maana ni wambea mashira wadu. Unavonipendi na wauma, mara macho mbele macho nyuma, zidisha upendo wapate homa, tupendane kweli kinoma noma, nipe nipe nifunge magoli, ukumbini chumbani paka jikoni, nipe nipe nifunge magoli, ukumbini chumbani paka jikoni, chini juu peleka peleka chini juu ahe, chini juu nogesha nogesha chini juu ahe, minapewa upendo wa chuo kikuu, bebi wangu sufupi kama kiriku, na muwazia chini paka juu, asiponiona ni puresha juu, vizuri vinono napatiwa, kwenye baridi kali nakumbatiwa, ananitaga bebi namwitadia, nikishika kiuno analegea, nipe nipe nifunge magoli, ukumbini chumbani paka jikoni, nipe nipe nifunge magoli, ukumbini chumbani.
Yaani wewe unaitwa nani umesema?
Vivan Voice.
Vivan
Unapenda sana Rayvanny, si ndio? Ndio maana nimeona hii nyimbo yenyewe umemwibia Melody.
Yeah.
Umemwibia Melody mzee wangu. Hebu tuimbie nyimbo ya mtu yoyote ambaye unaipenda.
Mbona naipenda? Mapenzi chenga yakikupiga na salenda, wengi wakipendwa wanasahau kuna kutendwa. Mapenzi chenga yakikupiga na salenda, wengi wakipendwa wanasahau kuna kutendwa. Wapi mkandarasi wa moyo, ukuta wa mapenzi unapomoka, kinachoponza wengi ni moyo, wakikalia kutikavu na dondoka. Wapi mkandarasi wa moyo, ukuta wa mapenzi unapomoka, kinachoponza wengi ni moyo, wakikalia kutikavu na dondoka. Umejisifu umempata, kumbe aromwacha mufata, Yeah.
Anamfuata.
Yeah.
Kipata, wanasema wala na taraka. Umejisifu umempata, kumbe aromwacha mufata.
Oya, fresh mwanangu. Oyo, Boss.
Vanny Boy.
Anachotaka nakipata, wanasema wala na taraka, naogopa.
Imba.
Unaogopa kweli hapa.
So unamkataje mtu hajamaliza?
Umenifurahisha, yani nakwambia hivi kwa maana ukate. Na wewe pia unaonyesha hivi yani kwamba na mimi pia inabidi nizime.
Yaani wewe hivi ndo akawa anashuka yani.
Kausha.
Ah, hiyo namba kujaji Star J.
Mimi namwachia Mafia jaji.
Wameniachia mwenyewe.
Tunamwachia Mafia.
Nafurahi kuwaona.
Tunasikia jina lake tu.
Kwa mara ya kwanza kutana na ENOCK BELLA ambao yani namfuatilia sana.
Shukrani sana.
Mtandaoni nishawahi kumkuta Facebook hivi nikamtumia SMS kama hakunijibu da.
Unajisikia vibaya sana.
Jamani, msanii anayemkubali sana tangia utoto wangu namtazama yeye.
Shukrani sana.
Kama Mkongo huyo.
Njoo mshike mkono, njoo mshike mkono.
Shukrani sana. Mbona si karibu? Basi karibu kabisa pale kidogo.
Bana, hebu mpe mkono bana.
Ala si akupe mkono basi ENOCK BELLA.
Oh, habaria?
Fresh brother.
Fresh eh?
Yeah.
Unajua Facebook wanatumia wasanii wengi, alafu kuna wengine wezi pia. Kuta ENOCK BELLA alafu kumbe sio.
Brother, naomba nishike mkono.
Ndio hivyo nimekushika.
Nisaidie yani hata bure yani mimi nikae tu nijue kwamba nafanya muziki. Nishike mkono, aliyekuwa anishika mkono brother, nimewapoteza.
Basi limeisha hiyo. Unajua hapa tuko watu wengi sana. Kuna producer, kuna manager, lakini pia huyu umeona huyu ana vitu vingi naye huyu anavifanya, kuna maana amekusikia, mimi pia nimekusikia.
Na simu, karatasi, maji hapa.
Lakini pia kuna wananchi wanakutazama pia. Kwa hiyo wewe usihofie. Uko sehemu sahihi. Sawa brother.
Brother, naombeni msaada wenu.
Hamna noma mwanangu.
Haina noma.
Pamoja.
Unataka kuongea na mimi kitu?
Ila mwanangu nini unajua? Nimependa sana design ya kiatu chako mwanangu hicho.
Kwa hiyo raba hiyo.
Yaani kama buti fulani hivi.
Kama nataka kutoka hivi alitoka.
Kwani wewe unaishi hapa Dar es Salaam?
Brother, nimekuja kwa mambo ya muziki hivi ili nijitafute. Kumbuka siku ya kwanza kuja nimeibiwa begi
Wapi?
Sinza.
Du.
Hapo hapo nikapata msaada ili nifike Chiwata, mtandao wa Wasanii Tanzania. Sasa hivi namba ya hapa nimepewa na Peter Joseph Mwenda. Alikuwa mwandishi wa habari zamani. Sasa hivi ndo amenishika mkono, naishi kwake.
Sasa.
Ananisaidia kwa alicho nacho hivyo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, silipi kodi, ananisaidia hivyo ya.
Pambana mwanangu.
Sema nilikuwa naomba mnishike mkono.
Yaani wewe kushikwa mkono ni rahisi kwa sababu wewe mwenyewe umejipata ujue kwenye kuvaa.
Amepambana sana. Sasa anapenda muonekano, nionekane. So mtaani kila mtu anajua kwamba huyu ni mtu fulani. Yeah.
Hapo hata bebe haziruki.
Never blaza, sasa hivi natafuta wanawake baadaye.
Basi poa mwanangu.
Kavaa pants white, kafunga nini white, yani nikajua huyu leo kivumbi hapa. Najua si unajua wale watu kutoka Kigoma kule karibu na Kongo leo atatupigia vitu vyake. Bana da jamaa, lakini nikaja da bana. Ndio hivyo bana. Ila fresh bana. Iko hivi, mimi ni judge, ila watazamaji na wafuatiliaji wa shindano hili ndo majaji pia, majaji wakuu, yani hao ndo majaji wakuu, kwa sababu wakipiga kula wao sisi hatuna tutakachopinga.
Never. Kwanza mimi napenda sana muziki. Kwa hiyo yani ni rahisi sana, so Vivan.
Tukumbushe jina, unaitwa nani?
Vivan Voice.
Vivan Voice.
Yeah.
Wamesemaje majaji kule ndani?
Majaji wamenisikiliza na wasikiliza waamue. Yeah.
Comment yao ilikuwa ni nini kwenye kitu ambacho umewasilisha?
Wamenisikiliza, wameniuliza mambo mengi. Kwa hiyo nimewajibu. Mimi nawasikiliza waamue, sina mambo mengi brother.
Na imani akija, tulia, tulia. Tulia. Ngoja muone Jux. Tulia.
Naitwa Rashidi Yasini Mapigi kutoka Tabora.
Kutoka Tabora.
Tabora Ulaya.
Nani
Tabora jirani yake fulani hapo.
Nyamwezi.
Mimi
Nyamwezi OG kabisa.
blaza, mimi ndio yule dogo nilikuwa nawasiliana na yule blaza hivi kutoka Tabora, ndio mimi.
Sasa hapo usianze kujipiga kampeni kabisa.
Sawa, mwache basi.
Mama shaanza oh brother mimi
Hapana, nimemjuza tu.
Kwamba ndo yeye.
Au uko sawa.
kwa yani akumage kama akwa unatia huruma hivi fulani hivi.
Kuna upendeleo fulani umetoka mbali mzee, Tabora sio mchezo.
Hilo limeisha.
Umekuja ulikuwa trot maana yake umevaa kama kuna jogging hivi mwanangu.
Yeah.
Kutoka Tabora mpaka hapa?
Hapana kwa
Sawa.
Okay.
Umesema unaitwa
Rashidi Yasini Mapigi au jina la usanii natumia Mr. White.
Mr. White.
Mr.
White.
White.
Ah. Safi sana Mr. White. Hebu tupe vitu.
Baby ukiwa mbali na mimi nakosa faraja. Nisiwe kama wale walomgoja Yesu paka leo bado hajaja. Nimemisi kiuno chako na kukushika mapaja. Japo ni mgonjwa sugu ila kwako nitapata faraja. Oh, basi niahidi lini utarudi. Umenipiga kigaidi, sikufanya makusudi. Oh, basi jitahidi baby, wefanya urudi, maana pweke umesiti.
Mr. White. Mr. White, hebu tuimbie wimbo wa mtu ambaye nahisi tunaweza tukawa tunaujua.
Umbo kama anachana ndani yake.
Yeah, oya mitano toka hadi Paris wanauza gongo, hata we mkwela wezi ishi bila uongo. Mlo moja na bado tulibeba nondo na maisha akasonga tu. Ili sabuni zisiishe situlinyo wa madongo, tukala malaki tukawa wachezaji wa nondo.
Unajua wimbo nimetengeneza mimi ujue. Unapoimba hivyo ujue unanichanganya ujue. Unajua unanichanganya, hebu uimbe vizuri bwana. Utanilipa gharama zote za studio wewe.
Yeah, oya mitano toka hadi Paris wanauza gongo, hata we mkwela wezi ishi.
Paris.
Police.
Paris.
Police wanauza gongo.
Amna usimnyemwezi na nyinyi vipi bana?
Ah, kweli mjamwezi. Police.
Bwana Mnyamwezi, twende bwana, endelea, leta vitu.
Leta vitu.
Oya mitano. Yeah. Oya mitano toka hadi polisi wanauza gongo, hata we mkwela wezi ishi bila uongo. Mlo moja na bado tulibeba nondo na maisha akasonga tu. Ili sabuni zisiishe situlinyoa madongo, tukala malake tukawa wachezaji wa nondo.
Hey.
Tumetokea Bondo, maisha yanasonga tu.
Nondo.
Yeah.
Mkawa wachezaji wa nondo.
Manondo.
Bana, hii clip mimi nampelekea Kontawa hii. Naomba mnitunzie hii clip, nampelekea Kontawa hii.
Sorry brother, lakini naomba nafasi na niendelee na zako.
Imba kitu kingine.
Imba labda kitu kingine.
Afu hivi unaweza kurap?
Yeah, vizuri sana.
Hebu rap.
Dada samani minomba nicheze nawe, michezo ya taekwondo, michezo ya para nawe. Mapema nikaanza kurusha mawe, yani uzuri wa sura yako ndo lonifanya nipagawe.
Sasa ulikuwa wapi kutuchania bana?
Nikamshika mkono taratibu, nikamvuta, nikacheki kuna kule, nikambana kwenye ukuta. Hey, mbona leo hata juta, nikaanza kuporomoka kidume sijaweka nukta.
Sasa.
Nahisi Asha nielewa, nikajaza namba simu faster faster, sikutaka kuchelewa. Mpaka sasa mimi nahisi ngekewa. Okay, ni kwa sababu tu ya uzuri alopewa. Mademu akali ni watoto akipale, hii ni ngoma ya wakubwa na watoto akalale. Show zangu hela situko mpaka mishale, ni Mungu atamwaga maji.
Mr. White, ulikuwa unachelewa kutuchania, we ni mchanaji. Lakini kwenye polisi wanauza gongo.
Wachie wenyewe, endelee kuuza gongo.
Ya, naomba nafasi tena brother, naomba nafasi na kidogo.
Hii wapi? Tuchanie wimbo wa mtu ambao unahisi tunaujua. Unasikia ulivyochana, mimi nataka uchane lakini wimbo wa mtu. Mimi mwenyewe nimetoka Tabora, kwa unavyoimba, yaani umeimba wimbo wa msanii ambaye umeutengeneza mimi, alafu umetokea Tabora, yaani unanitia hasira. Ukiimba vibaya mzee, sitokuelewa.
Kampiga kofi kwanza pale.
Hebu leta mambo. Usiogope sasa, usiogope, wewe kuwa free.
Jishike tena kwanza ili nyimbo hiyo sasa. Maana kama akijishika hivi.
Hebu mpele zoezi lako la kupumua lile.
Hey, inawezekana labda kuna kahofu umekimeza. Hebu vuta pumzi kwanza.
Okay. Kwa hivi kwa sababu maana
Mungu anasema kijishika ndo.
mimi muda mrefu sana kutengeneza
Akijishika.
Wanasema kijishika kama ndo.
ngoma zangu. Alafu kubwa zaidi mimi wasiandikage, kwa hiyo natumia muda mwingi kutengeneza ngoma kichwani. Kwa hiyo
Ah, hujui kusoma?
hamna, najua kusoma vizuri sana.
Ah, hujajiwekea utamaduni wa kuandika
Unajua kusema kweli?
Sawa.
Ya vizuri sana, sekondari nimesoma nimemaliza. Isipokuwa kwenye kuandika huwa nachelewa.
Sikiliza brother, maneno mengi huleta fitina na chuki. Fanya kitu kimoja.
Ya.
Kuna nyimbo ya mwana hip hop gani?
Sema kama anadiswitch hivi afu ndo.
Kama ni Darasa, umeona, kama ni Darasa au kama kina Lunya au kama kina nani, yani ngoma, yani ni ngoma gani ambayo wewe unaweza kuichana vizuri rap.
ya rap unayoipenda.
Okay.
Alafu nahisi pia unaiweza.
Afu una relax tu unaichana vizuri.
Karibu homeboy, tunaishi giza na mtaa unaitwa Makoroboi. Usione mjanja kwa shangaa maisha mjini kumchana fundi kitanda la usiku analala chini. Uswazi kwetu sometimes kuna mambo ya kiwaki, boda boda wali chips ila anapakia mishikaki, njoo uone mabafu mafupi my dear, unaweza ukawa unaoga huko ukimtongoza mpita njia. Hawajui kupenda madada, unajali pesa na
Sawa.
Ngoja kwanza, wewe umetokea Tabora sehemu gani?
bora ulango.
Urambo.
Urambo huko karibu na Kaliua huko.
Ya.
Urambo mzee wangu.
Kina mzee Kapuya huko.
Sasa ulishai kujuaga kama Mafia ametokea Igunga Tabora?
Hapana, ndo nafahamu leo.
Ndio nakujuza, lakini sasa Unafanya hivyo ndugu yangu, mimi wa Tabora hata ningefaa tu namna yoyote hata upate kanafasi, lakini ulivyofanya sasa mimi nitafanya
Kweli brother. Ni kitu kingine yani ndio leo
Unachoka namna ungefanya wakati sisi tumelala.
Naomba nafasi.
Eh?
Yaani
tukupe nafasi tena ukirudi utaua.
Naua vizuri sana. Yaani
sawa. Asante kwa kushiriki. Next time ukija tutaona uwezo wako.
Why jogging mwanangu?
Bro, mimi ni blandi japo na pesa ndogo ndogo ila na kitambi nishajipata lapa fulani loko ila sigambi, na ukijikompea nami ujue umenyea kambi. Hey, tafuta pesa wanangu, tafuta mshiko, tafuta ndizi na soda wanangu, nimeona diko. Tafuta peace yenye sauti ya mashiko, napika utamu wa sukari watoto mtalamba mwiko. Marapa feki mko kapa, marapa vesi zangu kama fimbo sona kuja kuwa chapa. Ukicheki nimejaza kama mkapa, nikivuna tango polisi wanyimi mimi nakuja tu na wapa.
Arudi kwa vigezo gani?
Kwa kuwa watu wa Tabora.
Wa Tabora.
Hapana kwa kweli.
Nikamwambia labda siku labda tulikuwa tumelala.
Ameniua alivyoimba polisi.
Majaji wamesemaje?
Niko vizuri.
Wewe ulichagua wimbo gani?
Mimi naimba Bongo Flava, hip hop, whatever.
Nasema ngoma ambayo uliimba kule juu uliwakilisha ngoma gani?
Mimi kule juu bwana niliwakilisha kuna ngoma inaitwa Mimi na Wewe. Yeah.
Sauti Search 2023.
Oh yeah.
Sauti Search 2023 kutoka Tabata Hotel Dar es Salaam. Tumeanzisha ili zoezi na watu wametokea kinomanoma. Unaona the way ambavyo walikuwa wanapita hapa wanaimba, so kila kitu umejionea mwenyewe, au sio? Sasa basi, wakati tunaelekea kukamilisha hii season 1, tumepata nafasi ya kuwashuhudia majaji wakijaji kuhusu wasanii ambao wamepita pale mbele. Moja kati ya majaji ni pamoja na Anania. Huyu ni moja ya jamaa ambao wanaaminika sana kwenye industry ya Bongo Flava ama burudani na muziki kwa ujumla wake. Ni mtangazaji pia. Brother, karibu sana mzee wangu.
Asante sana. Mambo vipi?
Shwari, uko poa?
Mimi niko poa kabisa alhamdulillah.
Hongereni sana kwa kazi nzuri.
Asante sana, lakini pia hongereni nyinyi pia mmefanya kazi kubwa sana.
Nashukuru sana
kuonesha Tanzania kile ambacho kinachoendelea. Haikuwa kazi rahisi.
Nashukuru sana. Anania, wewe watu wengi wanakujua kama mtangazaji. Upande huu mwingine na tumekuona Enock Bella na kuamini kukaa kwenye of course cabinet nzima ya Sauti Search, kukaa pale kujaji wasanii. Tunatamani kujua background history yako ya muziki imekuwaje?
Yeah, kwanza background yangu history ya muziki, mimi natokea katika familia ya muziki kwanza. Baba yangu mimi alikuwa ndio promoter wa kwanza Tanzania. Alianza kuwaleta kina Sam Mangwana, Franco, Pepe Kalle.
Bwana
Babangu mimi ameimbwa na mastaa wakubwa kabisa Afrika kwa nyimbo inaitwa Muongo na Mulozi. Muongo na Mulozi ni watu wa kuchoma. Kuna part pale ipo rafiki yake Anania, Anania Sangula Dar es Salaam, katika Kabibi ya Samongana, iye Kabibi, iye Anania wangu Kodare, Papi Tex, Mpenzi Bupe, Anania Dar es Salaam. Kwa hiyo natoka katika mizizi ya muziki. So lakini pia nilipikwa na master wa entertainment, rest in peace my boss Ruge Mutahaba. Alinichukua pale THT, nikafanya kazi na akina Nandi, J Melody, akina marehemu JSQ, akina Malkia Karin, akina Amini. Kwa hiyo sasa pale ndo nilipopikwa vizuri. Na mimi pia kuna wasanii nikiwa pale THT pia niliweza kuwapokea, akiwepo Angela huyu alikuwepo Konde Gang. Nimefanya kazi pia na wasanii wengi akina Choki na kadhalika. Lakini pia nipo katika industry hii ya muziki wa dansi nikiwa kama ndio mkurugenzi wa mawasiliano na habari mtandao wa kijamii wa bendi Town Classic Band, moja kati ya bendi ambayo
kubwa. Town Classic baba, ni habari nyingine
ya kwake Patrick Kesi Kilimo Kwanza International. So kwa hiyo nahisi hapo peke yake historia yangu hiyo imenifanya tu niweze kukalia kiti kile na kuweza kuwa judge katika siku hii ya leo. Kwangu ni furaha sana kwa sababu Sauti Search imekwenda kwa ukubwa sana, na nadhani hata mwanzo Enoch alipofanya press yake ya mwanzo nilimpigia simu nikamwambia, yo man, umefanya kitu kizuri sana, mimi nakupongeza. Lakini pia nimekuja hapa nimeona TBC2 mko hapa mnafanya hii coverage, nikasema yes, sasa ule ukubwa ambao nilikuwa na uona kumbe umeenda kukamilika, kwa sababu utafahamu TBC2 ni serikali. Kwa hiyo kwamba viongozi wa serikali wanaweza kuona kwamba kijana mdogo kama Enock Bella ameweza yeye kutumia effort zake mwenyewe bila kupata support kwa mtu yoyote. Amekuwa naye na hasira na uchungu wa kutaka kuweza kuwanyanyua vijana wenzake wengine. So ni kitu kizuri sana. Yeah.
Sauti Search 2023.
Oh yeah.
Haya, sehemu ya kwanza hiyo tumetazama namna ambavyo hawa watu Wakiimba hapa moja kwa moja kuonesha uwezo wao. Nilisema awali kwamba kwenye mashindano ya kuimba kuna vipaji vingine pia vinaonekana huko ndani. Jamani, mmeona namna ambavyo hata majaji pale walikuwa wakiangua vicheko kutokana na upige makofi.
Mimi nipige makofi.
Basi na tuungane na nani?
Na tuungane tupige makofi.
Ngoja tu tuwapongeze.
Jamani, hii kazi ni ngumu. Kama uamini mbona hujaenda kushiriki chifu?
Ni kweli kaka.
Hii kazi ngumu.
Sawa.
Vipaji vina wenyewe hivi ujue.
Tumeona nini Dede kwenye hii season 2 sehemu ya kwanza hapo?
Mimi yani naona kabisa vipaji vina wenyewe. Sio kila mtu kipaji chake ni hicho hicho. Vipaji vipo vingi. Kwa hiyo pengine mtu ameamini au anapenda kuimba akaamini na kipaji cha kuimba. Kumbe amefika kule kakuta watu wana vipaji zaidi yake akasema okay.
Mwamko wa watu umeonaje?
Mwamko wa watu sasa hivi nimeona ni afadhali sana kuliko msimu uliopita, kuliko season 1.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi nimekubali sana mwitikio wa hii hapa season 2 kwa sababu watu wamekuja na hawajaja tu, wamefanya mazoezi. Tunaona kabisa utofauti wa season 1 na season 2 ulivyo. Kwa hiyo tunategemea huko mbele mbele itakuwa ni hatari.
Golden, hii kitu imekuwa serious sana. Tumeshuhudia washiriki wametoka katika wengine mpaka mikoani wamekuja kwa ajili ya Tabora na maeneo mengine kwa ajili ya Sauti Search 2023.
Naam. Tabora wapi?
Kwako wewe hii unaizungumziaje hasa kwenye upande wa vijana, na pia nataka utupitishe ulichokitazama kwenye season 2, umegundua nini ukitofautisha na hii season 1?
Kikubwa ni nimegundua watu wamepata sasa ile wameingia kwenye mfumo. Unajua wale wa kwanza tu walaumu kwa sababu wao ndio chambo. Kwa hiyo baada ya kuona chambo kafanya nini, kwa hiyo mtu akajua unabidi nitembee huku huku huku, nifanye hivi 1 2 3. Kwa hiyo nilichokiona ni uthubutu umeongezeka, umakini umeongezeka. Tukienda hivi sasa hata Enock Bella bendi yake anaweza akapata watu. Kuna watu mimi sikutegemea, nimewaona, yani sikutegemea kile kinachoimbwa. Kama mtu anaweza kufanya, lakini kweli vipaji vipo jamani.
Mimi naomba niwape nafasi kwa namna ambavyo mmeona leo. Tunaizungumziaje season 3 ambapo Jumamosi ijayo tupo tena hapa hapa kushuhudia kile ambacho kimetokea Tabata Hotel? Dede yeti, naona wewe ndio unawaza hapo, naona bana uanzie wapi kuzungumza.
Yaani nawaza alafu nimekuwa mpole kwa sababu jamani moto unazidi kuwaka. Moto unazidi kuwa moto, pakupita paonekani haja.
Ni kweli.
Pakupita paonekani, chuma nondo zote zimeshashika moto. Watu ni wana vipaji na wamejiandaa kisawasawa. Kwa hiyo mtanange unazidi kuwa mtanange.
Tutegemee makubwa nafikiri.
Tutegemee makubwa kwenye season 3.
Season 3. Sawa. Golden Sasolo.
Anacheka huyo.
Mimi nimeona mshikaji mmoja kafanana na wewe kweli, alafu katoa boko.
Ndugu yangu unanichafua sasa.
Au ndugu yako yule.
Unanichafua ndugu yangu. Kwamba bwana panda basi hata la mafuta huku kuna fursa.
Hamjiandai nini? Mimi nipo ndugu yako hapa jaji, amefika pale hajakukuta. Sio ukapoa ukajikuta umepoa, vijana wanapoa. Yaani ukiachana na kuimba tu.
Yeah.
Mionekano ya kisanii inaonekana na
Season hii wamependeza sana.
si haba. Sasa kikubwa nachoweza kusema ni kwamba unayetutazama sasa hivi TBC2 ya kijanja zaidi usiache, kwa sababu wiki ijayo nadhani patakuwa ndo hapatoshi zaidi. Kama wiki hii pako hivi na ndio tunaelekea kumaliza. Kwa hiyo uzuri ni kwamba raha hizi huwezi kuzipata sehemu nyingine na hazijirudii. Yaani ni vipaji vipya kabisa. Yaani kinachonishangaza sijaona mtu nayemjua. Yaani hata kumuona kwa bahati mbaya sehemu anaimba na anaimba vile, imagine.
Yeah.
Yaani hata kwa bahati mbaya. Yaani nilichojifunza mimi ni vipaji vipya kabisa. Kweli TBC2 kwa kushirikiana na Enock Bella sasa tunaleta new materials. Unajua game kidogo usichezee game kaka, ukipata nafasi itumie.
Kabisa.
Unaona watu wanavyoimba? Hatari.
Shukrani sana kwa ambao umeitazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bado tunaendelea, hatujamaliza hapa. Tuko na season 3 Jumamosi ijayo itakuwepo hapa hapa. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wadhamini wetu HR My Used Spare Part kutokea pale Ilala. Unahitaji vifaa vya magari tofauti, vyote vinapatikana hapo. Gari aina yoyote ile, ila vimetumika kidogo sana. That's why ikaitwa HR My Used Spare Part. Tupo na Dr. Tata, hawa wanapatikana pale Temeke Sudan. Unahitaji vifaa vya gari aina ya Tata, basi vyote vinapatikana pale. Tumeona Tanzania kuna haya magari makubwa sana ya Tata, lakini Golden aliibia siri, aliambia kwamba sio tu makubwa bwana, hata madogo yapo, japokuwa Bongo hatujayaona sana. Kwa hiyo wewe kama una gari yako Tata, labda uko nayo nyumbani imezingua, basi elewa kwamba kuna sehemu ya kupata hicho kifaa ambacho kimesumbua kwenye gari yako, na hapo ni Dr. Tata maeneo ya Sudani. Tupo pia na Tabata Hotel, unahitaji kupumzika vizuri, fika hapo upate huduma iliyokuwa bora zaidi. Mimi nikuage kwa season hii, Wiki ijayo Jumamosi nyingine tunakuletea tena mtanange namna ambavyo umeendelea. Tutakupa nafasi pia ya kupiga kura na kushiriki moja kwa moja kwenye huu mchakato. Endelea kubaki na TBC2.
Wiki hii tunaishia hapa, ila wiki ijayo tunaendelea tulipoishia. Vipaji vya kutosha, burudani kama zote.
Sasa zamu yako. Tazama kipindi cha Sauti Search kila Jumamosi saa 3 usiku, marudio Jumapili saa 8 mchana na Jumatano saa 2 kamili usiku hapa TBC2.